Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Wema Sepetu pamoja na Whozu. Juma Lokole, Wema Sepetu pamoja na Whozu. Sasa hapa Juma Lokole bwana amepata ile video ya Wema pamoja na Whozu akiwa anapiga piga story. Alafu Wema akawa anasema kwamba Whozu hakumtongoza bali jamaa alifika direct na kumwambia anataka tendo la ndoa. Kitu ambacho kilimfanya Wema Sepetu akashangaa kweli kweli, akaona he, maajabu gani tena haya, staili gani tena hii mpya, sijawahi kabisa kuizoea. Whozu anasema mimi sikuwa na muda wa kupoteza. Mimi sikuwa na muda wa kupoteza. Unaona bwana, anasema mimi aga niko direct kwenye issue ambayo imenileta kwako. Kwa hivyo Wema anasema Whozu hajawahi kumtongoza, ila jamaa alifika moja kwa moja na kusema anataka tendo la ndoa. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana amepost hiyo video, nadhani tuiangalie.
Kama unataka kuniambia kwamba ningekuwa niko hivi ungenipenda?
Mm.
Hmm. Kama unataka kuniambia kwamba ningekuwa niko hivi ungenipenda?
Mm.
Hmm.
Kuna tofauti gani kwani?
Kuna utofauti wapi?
Mbona uko sawa tu?
Yaani ningekuwa ndo cha uongo. Hmm. Ni kimongo. Wanawake nao. Kweli hata kama.
Sasa wote tunakuwa hivi.
Hmm? Na wewe ungekubali.
Wote.
Nakwambia chupi.
Kwani mimi nilikutongoza?
Eh?
Mimi nakutongoza lini?
Hmm.
Natokea na siku nimekutongoza nikaanza kukwambia unajua bana, unajua mdomo wako.
Ah, hujanitongoza.
Sasa
Ulikuja straight. Ulitaka tendo.
sina muda wa kupoteza. Naanza kuhangaika hangaika eti nakupenda sijui na mimi sijui.
Siku zile vile chumbani.
Gani?
Kwanza huyu alinivamia, mtu anataka mabusu. Wewe wewe ukumbuke kwenye apartment zile za karibia na village pale, aniita he, hatujaongea hatujapanga, mtu unaniita njoo.
Mimi?
Alafu akasema kwamba do, ila Wema na Whozu, akacheka kweli kweli. Yakaja akasema ukideti na Wema unapata kila aina ya burudani. Yakaja akasema kwamba mwenzenu anapalilia yeye apate ndoa, sema waoaji ndo vichwa vigumu kuelewa. Yakasema kwamba uzuri simba wangu kasha paraza barabara, wacha na wengine wapite. Kwa sababu kwamba mapenzi ya dhati kabisa, tuombeane wakuu, kila mtu atapata wake, tupendane kwa dhati. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa mai wangu. Akaja akasema kwamba mai wangu, kukuacha wewe siwezi, mimi na wewe hadi mwisho. Huyu akaja akasema pia kwamba hili penzi tulichawia tukasema halitadumu, lakini linazidi kukaa Christmas moja baada ya nyingine. Huyu akaja akasema pia kwamba sema hili penzi bwana limeshinda vita. Huyu akaja akasema sema woza, kwa sababu kwamba sana tu mimi nawapenda sana na uchizi wao. Kwa sababu kwamba haya ndiyo mahusiano sasa, ngoja nikalalie juu ya bango la mteja. Huyu akaja akasema pia kwamba raha ya kumpata wa kufanana naye ndo hiyo. Yakaja akasema kabisa ise. Kwa sababu kwamba hawaachani, wananikera hawa. Kwamba bwana hawaachani. Kwa sababu kwamba wivu anguka nayo. Kwa sababu kwamba meza shoka mai wangu. Kwa sababu kwamba ila wanapendezana sana se. Kilichobaki waoane tu. Kwa sababu kwamba hakuna kizazi kwa Wema alishatoa mimba tele. Kwa hivyo hawezi Whozu kumuoa Wema. Kwa sababu kwamba kama vile wewe ndo dokta wake. Kwa sababu kwamba alisema mwenyewe nenda YouTube. Kwa sababu kwamba really, kwa sababu kwamba nenda YouTube wewe mtoto wa mwaka 2000. Kwa sababu kwamba mimi ni muhenga mwenzio wewe, ache ushamba. Kwa sababu kwamba hivi Wema anaweza hata kula maalizeti kweli. Yakaja akasema kwamba baba wa kambo wa Manunu. Yakaja akasema wanume wa Dar es Salaam vipi? Mmeshindwa kabisa mnashindana kujipodoa na wapenzi wenu. Sasa hapo nani mwanaume? Yakaja akasema hawana baya hawa watu. Hii ndo maana ya unapata wa kufanana naye. Kwa sababu kwamba penzi hili litadumu kweli yani. Kwa sababu kwamba sema Wema Haozi ni kwamba sema Wema hauozi ni Wema au Whozu. Akaja akasema pia kwamba akiki zao akiki au kumaanisha kwamba akili zao zinafanana, ni ngumu sana kuachana. Huyu akaja akasema anajiita Monica wowowo. Akaja akasema kwamba namna hiyo penzi lao lizidi kudumu daima, mimi nawapenda kweli kweli hawa watu. Hawa ni watu wanaowapenda kweli kweli, Wema na Whozu. Huyu akaja akasema kwamba wakigombana hawa Juma Lokole usisubutu kusema, maana utakumbuka hawa watu akili zao wanazi, maana utaumbuka hawa watu kwamba wakigombana hawa watu Juma Lokole usisubutu kusema, maana utaumbuka hawa watu akili zao wanazijua wenyewe. Walai nawapenda sana. Kwa sababu kwamba zingatia ujibuji. Hajasema ndio, amesema yani ogopa ukipewa hilo jibu la na mwanaume. Akaja akasema kwamba kwa hiyo yatima wa mapenzi tuna comment wapi jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mitambo imekutana. Tatizo la Wema Sepetu ni kuwa mwema sana, anafanya wema sana, au mimi ndo mchawi? Akaja akasema Mainasi Kapo akasema kwamba Wema kweli last born wa taifa, na hapo kaamini eti jinga kweli. Kwa sababu kwamba ndo maana Whozu anakuwa mweupe, kwa sababu kwamba hawa waoane tu nawapenda mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema hapo amekosa Anyesh Kashata, ila ndo kila kitu. Okay. Akaja akasema pia kwamba jamani, nataka maski, kwa sababu kwamba kama Avata. Huyu akaja akasema kwamba sasa Whozu ndio uige kila kitu jamani, wanawake msidanganyike, mwanaume kama anakupenda kuoe, hayo mengine wewe ndo unapoteza, yeye ana gain, msio wajinga. Naona bwana. So hapa anasema wanawake wasihadaike. Mwanaume kama kweli anakupenda basi akuoe. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kama zombi vile. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha, ila mimi nawapendaga. Kwa sababu kwamba Wema hiyo hiyo nichukuliwe serious. Yasa kwamba hawa kuachana kamwe hawawezi kuachana. Kwa sababu kwamba anakupenda bila filter and we know how you look. Anasema kwamba what sort of childish question is this? Okay.